Damu zaidi ya 100% kutokana na maelekezo ya Shirika la Afya Duniani. Lakini basi mahitaji ya wahitaji damu Zanzibar ni mara mbili ya malengo tuliowekewa.
Mara mbili, mara mbili.
Hiyo ndiyo challenge au hiyo ndio changamoto tunayoikabili, kwamba watu wetu waendelee kula vyakula bora. Kwa hivyo hapo inaonyesha wazi kwamba ipo haja ya kuangalia swala zima la lishe Zanzibar. Kwa mfano, wazazi wetu wengi wanakuja hawana damu, na ukuwa huna damu inapelekea ndio hayo mauti ya mama mzazi na mtoto. Ndio maana vifo vinaongezeka. Bonanza na shamiri inakuwa mazuri na msonyo kwa mzuri pindipo mnapokuwa na zawadi za kuweza kuzitumia katika masuala haya. Kwa hivyo tunatoa wito kwa wafadhili wote na wananchi wote. Huwezi kutoa damu, lakini unao uwezo wa kutoa vifaa ambavyo vitashajihisha watu kuja kutoa damu. Tushirikiane sote Wazanzibari, sote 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 sote, kike kwa kiume, wadogo kwa wakubwa, tushirikiane kuokoa maisha ya Zanzibari wetu. Leo mie, kesho wewe, leo mwanangu, kesho mwanao, leo mke wangu, kesho mkeo, leo mzee wangu, kesho mzee wako. Kwa hivyo sote tushirikiane tuokoe maisha ya Wazanzibari kwa kuchangia damu kwa njia moja au nyingine.